Wakongwe kutoka eneo la Lari, kaunti ya Kiambu, walituzwa zawadi mbalimbali za kusherehekea sikukuu. Haya ni kutokana na msaada wa chakula uliotolewa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo, Ann Nyokabi. Walijumuika pamoja kabla ya kupewa msaada wa vyakula uliokuwa umeletwa.
Na ni vizuri kama kila mtoto ambaye yuko kwa hii nchi angalie mzazi wake, angalie kama wako na chakula. Tumewaletea shuka, tumewaletea scarf za kuvaa kwa sababu hatuwezi penda wawe wakisikia baridi, ama tungependa wawe na kitu ambayo watakumbuka hii sikukuu, na tuwe tumeshikana na wao, na wamefurahi sana.
Katika kaunti ya Homa Bay, wafungwa katika gereza la Homa Bay walipokea wageni waliowatembelea ili kushirikiana wao Krismasi ya mapema. Kanisa la Winyo Christian na nyumba ya makao ya watoto mayatima ya Neema waliwatembelea na kutoa msaada wa chakula, nguo na magodoro.
Tumepata baraka, tumepata na lishe bora ambayo tumekaa muda sana kuona, tumeonja ya leo.
Sherehe kama hiyo ilishuhudiwa katika kaunti ya Kajiado baada ya wazee 840 wanaomiliki shamba la Kimana kupata kiinua mgongo cha shilingi 4800 kila mmoja. Hali kadhalika walipata vyeti vya umiliki wa ardhi. Wakati huo huo, katika kaunti hiyo ya Kajiado, wahudumu bodaboda wapatao 200 walipata leseni za kuendesha pikipiki. Hii ni kama mbinu ya kupunguza ajali za barabarani hasa msimu huu wa Krismasi.
Nimeendesha kwa miaka 3 bila driving license, but leo nimeshukuru sana kupata license. Sasa nikiwa kwa barabara, hata mimi nitakuwa na haki ama right ya kuwalk kwa barabara.
Huo ni mradi unaosimamiwa na hazina ya eneo bunge la Kajiado Mashariki kuwapa mafunzo ya kuendesha pikipiki wahudumu wa bodaboda. Diana Rose, QTV.